Asubuhi hii kidogo umewastua watu wengi, umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona mmeshika fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi hilo?
Mmekimbiza paka semaje?
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumeweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huko. Dadeki. Ah, swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo, hivi uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno kwamba hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Watani wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi.
Kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tulikuwa wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa nacho?
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na wewe tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kama hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans. Kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja. Hapa hapa. Hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyie wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Semaji, anakufa kati ya nyie na wao.
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga amepata raha.
Pendezwa na nyie kuja huku. Ni kama nyie mkampata kwamba wamenuna.
Hawajapendezwa? Kama hakuna hata huyo KMC anayetumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wanani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni. Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nilishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake yatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia wana Yanga, Wametuleta karibu na mtu wetu hapa, burudani itapatikana na nawahakikishia hapa hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Ukasikia kwa mtu kachomoka hapa. Butu. Si wanatujua, kwa nafikiri tulikuwa wote Azam wakarudi huku. Si walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya akishafika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini. Mkurugenzi akawajibu kiungwana, uwanja wenu. Ilikuwa yake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Hasa na kwaje si nacheza hapa hapa na wao wanacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.